Hii ni uongozi wa Kenya kabla ya kujinyakulia uhuru. Kabla ya Kenya kupata uhuru wake mwaka wa 1963, nchi hii ilitawaliwa na Waingereza. Historia ya utawala wa kikoloni wa Uingereza nchini Kenya ni hadithi ya mapambano, ukandamizaji na hatimaye ushindi wa wananchi wa Kenya. Mwaka wa 1888, kampuni ya kibinafsi ya kifalme ya Afrika Mashariki, kwa lugha ya Kimombo Imperial British East Africa Company, ilipewa kibali cha kibiashara na utawala wa kanda hii. Hii ilikuwa mwanzo wa kuingiliwa kwa Waingereza katika ardhi ya Kenya. Mnamo wa mwaka 1895, Uingereza ilitangaza eneo hili kuwa mlinzi wa Afrika Mashariki ya Uingereza, kwa kimombo British East Africa Protectorate. Waingereza walichukua ardhi kubwa kwa ajili ya kilimo, kibiashara, haswa kahawa na chai. Waliwalazimisha Waafrika wengi kufanya kazi kwenye mashamba haya kwa masharti magumu na kipato kidogo. Ubaguzi wa rangi ulikuwa sehemu ya maisha ya kila siku na Waafrika walinyimwa haki zao za kimsingi. Chini ya utawala wa kikoloni, maisha ya Waafrika yalikuwa magumu na ya kunyanyaswa. Waingereza walidhibiti kila kitu: ardhi, siasa na uchumi. Waafrika walilazimishwa kulipa kodi kubwa sana na kufanya kazi za kulazimishwa kwenye mashamba na reli za wakoloni. Ardhi yao ilichukuliwa na wakulima wa kizungu na kusababisha wengi kubaki bila ardhi na kwa umaskini mkubwa. Wakati Waafrika walipokuwa wakiteseka, wakoloni walifurahia maisha ya ustarehe na utajiri mkubwa. Walianzisha miji yao na kujenga miundombinu bora kwa ajili yao wenyewe, huku Waafrika wakiendelea kutaabika kwenye miji na vijiji vyao. Hata hivyo, katika mapambazuko ya karne ya 20, harakati za kupigania uhuru zilianza kuibuka. Viongozi jasiri kama vile Jomo Kenyatta, Harry Thuku na wengine wengi walianza kupigania haki za Waafrika na kupinga ukandamizaji wa kikoloni. Harakati hizi zilikuwa na nguvu zaidi wakati wa Vita Kuu ya Pili ya Dunia, ambapo Waafrika wengi walirudi nyumbani na ujuzi mpya na azimio la kupigania uhuru na kuukomboa nchi wao. Mapambano yalifikia kilele chake na kuongezeka kwa harakati za Mau Mau mwanzoni mwa miaka ya 1950. Wapigania uhuru wa Mau Mau walipigana vita vikali dhidi ya Waingereza huku wakipinga ukandamizaji na kudai ardhi yao irudishwe kwao. Vita vya Mau Mau vilikuwa vya kikatili na vya umwagikaji damu kwa kiasi kikubwa, lakini pia vilionyesha ujasiri na dhamira ya wananchi wa Kenya. Harakati za kupigania uhuru hazikuishia tu kwenye mapambano ya Mau Mau, Viongozi wa kisiasa waliendelea kupigania haki za Waafrika kwenye njia za amani. Jomo Kenyatta, ambaye alikuwa kiongozi mkuu wa harakati hizi, alifungwa na Waingereza kwa miaka mingi, lakini dhamira yake haikuaga. Mnamo mwaka wa 1960, Waingereza walikubali kufanya majadiliano na viongozi wa Kenya. Majadiliano haya yalifanyika katika Lancaster House huko jijini London na hatimaye yalifikia makubaliano ya kutoa uhuru kwa Kenya. Tarehe 12 Disemba mwaka wa 1963, Kenya ilipata uhuru wake rasmi. Jomo Kenyatta alikuwa ndiye waziri mkuu wa kwanza wa Kenya huru na baadaye kuwa rais wa kwanza. Sherehe za uhuru zilijaa furaha na matumaini huku wananchi wa Kenya wakisherehekea ushindi wao wa kihistoria. Baada ya uhuru, Kenya ilianza safari mpya ya kujijenga na kujiendeleza kama taifa huru. Changamoto kwa kweli zilikuwepo, lakini pia fursa nyingi za maendeleo vile vile. Kenya iliweza kujenga miundombinu, kuimarisha uchumi na kuboresha maisha ya wananchi wake. Leo hii Kenya ni taifa huru lenye historia ya kipekee ya mapambano na ushindi. Historia ya kabla ya uhuru ni hadithi ya ujasiri na dhamira ya wananchi wa Kenya.